Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Hapo kwenye kola tilililililili. Ah, watu wanajua kuimba ya. Hizi kazi zingine mwisho wa mwezi mshahara unachelewa, alafu umekaa chini ya geti la mtu, unafika li mtu linagonga gogogo gogogo, linakukoromea. Kipata mtaji wangu na mimi nikaanzisha hata biashara ya nyanya huko, nilime nyanya nimwagilizie. Ah, kuja unakaa kaa tu. Ah, basi tu nikipata mshahara mwaka huu nikafanya hata kazi ya kilimo tu. Mabosi wanakupigia milango wanavyotaka, kelele nyingi. Kaa namwagilizia nyanya huko, che kukaa na marungu hivi. Masabrina upo lakini mamangu Masabrina eh? Ah, mama Sabrina, ah, bosi wangu eh. Basi tu bosi wangu, una baya ukifa uozi. Haya bana, wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. Hapo kwenye kola tilililililili. Ah, watu wanajua kuimba ya. Hapo nakuta enzi zangu ni miuno tu yani. Wanaume tumeumbwa mateso, kuhangaika. La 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 la. Weka. Ila ukimkuta sa mdogo wangu Pablo hapo nasikia eh, wewe nani? Mambo ya kugonga kaa geti lako wewe nani kwanza? Watu wengine hapa. Hebu wewe nakuja bana. Ah. Unagonga kama kwako. Eh.
Habari yako?
Salama.
Za hapa nyumbani?
Hapa wazima.
Sawa, mimi mgeni wa hapa.
Wewe ndo nani?
Naitwa Rehema.
Ulikuwa umekuja kumwona nani?
Kwani Mama Sabrina hajakwambia?
Ukimwona unamjua?
Namjua ndio, kwani simjue?
Sogea hapa, sogea hapa kwanza nikuone vizuri wewe mgeni unayekuja. Kwa hiyo ukimwona Mama Sabrina unamjua kabisa?
Namjua vizuri, kwani simjue?
Basi. Nenda kagonge pale. Ugonge lakini kwanza. Sema unabomba.
Odi. Odi.
Karibu. Tupo.
Asante. Love, mambo.
Safi, kwema.
Safi. Masabrina yupo?
Masabrina. Eh, yupo.
Msenshe.
Aya. Dada. Dada. Eh. Kuna mgeni wako.
Nakuja.
Aya. Anakuja.
Aya. Wow. Mambo.
Poa.
Za hapa.
Nzuri.
Toka jambo.
Ajambo.
Naendeleaje?
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Na majukumu nzuri.
Kwa nimekuja kwenye ile issue.
Kuja kwenye ile issue. Kwa sasa hivi rafiki yangu, familia yangu haiko poa. Tufanye kesho kutwa.
Sawa, usijali nitakuja.
Au njoo kesho.
Ukiongea nayo vizuri utanijulisha hata kwenye simu.
Ndio shoga yangu kuletea hata maji.
Haya, niletee.
Love, pata maji.
Karibu.
Asante. Haya, shoga yangu mimi naenda.
Karibu.
Haya, kesho.
Haya, Lamu kesho.
Aya.
Nani tena bana? Ah. Nani wewe, watu mnagonga milango kama yenu. Bosi. Ah. Watu mnapotea. Aise bosi. Ile unakumbuka kama nakudai?
Ah, hata salamu.
Ah, bosi, ila hata umetolea Dubai. Karibu karibu ndani.
Si bwana.
Ah, bosi umepoa. Aise bosi.
Haya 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 bwana.
Ukifa bosi wangu.
Hello.
Karibu
Wow.
Nzuri mai, karibu.
Asante za siku.
Nzuri nakumisi.
Jamani, misi mwa.
Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu kae.
Asante. Hey, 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 hey. Ai. Wow. Nimemisi sana familia yangu. Loki uko wapi?
Loki yupo chumbani kwake.
Chumbani kwake.
Eh.
Shem tupo.
Oh, wow. Asante. Na mlete sabile wangu. Ye.
Tupo Shem.
Asante. Abuju buju. Mwah. Aya.
Alafu mume wangu, siku hizi mdogo wako ana tabia mbaya.
Tabia mbaya kivipi tena?
Siku hizi Loki amekuwa mwizi.
Amefanya
Ana tabia za ajabu ajabu kweli. Yaani hata simuelewi mdogo wako, sio anatakia nini yeye.
tena. Aya, aya. Nishikie huyu mtoto. Sitaki kesi tena mimi. Atu hapo hapo. Aya. Loki huyu huyu Loki namjua mimi, mdogo wangu mimi.
Mdogo wako wewe huyo Loki, mwizi.
Mbona muda mchache sana? Yaani kuondoka tu mimi kwa hii miaka michache miwili mitatu na miezi.
Ndio hivyo mume wangu. Mashtaka huwa analeta hapa nyumbani, mdogo wako mwizi.
Aye. We Loki. Dogo Loki.
Naam.
Njoo. Loki amekuwa kibaka.
Amekuwa kibaka mume wangu.
Kwa huu muda mchache tu niliondoka.
Wewe utamuona.
Shikamoo basi.
Mahaba.
Za huko ulikotoka basi.
Nzuri.
Safi kabisa.
Nini hichi Loki ulichofanya?
Kwamba
Yaani hivi ulivyovaa ni sahihi? Yaani suruali umevaa chini ya makalio hivyo kiasi hicho kweli? Unaona ni sahihi?
hapa kawaida.
Hebu zunguka hivi. Unahisi uko sahihi?
Sasa blaza, hapo kuna kasoro gani?
Lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Loki, siku hizi unavuta bangi.
Mvuta bangi?
Unamaanisha shemeji yako ni mwongo?
Ah, blaza umefika mbali blaza.
Si umemsikia hivyo na kiburi?
Anaongea nini huyu? Wewe unaongea nini sasa?
Loki.
Yaani na kiburi wewe.
Ah, umeshawahi kunishuhudia naiba?
Loki, huyu ni mke wangu, sio mkeo. Tena usifikie kabisa kumnyoshea kidole hata siku moja, umenisikia?
Ah, lakini angalia
Usimnyoshie, sio lakini. Inatakiwa unielewe. Hapa ni nyumbani kwangu, vigezo na masharti vinazingatiwa. Utake usitake utafata. Uwezi kufata utaenda kuishi nyumbani kwetu, sio kwangu.
blaza, lakini mimi sijawahi kuiba, sijawahi kuvuta.
Tusibishane.
Yote hayo sio ya kweli kabisa.
Loki, naomba utoke nje.
Sasa blaza, mambo yanazungumzika lakini.
Yaani kumekuwa mbishi siku hizi hapa.
Sijapumzika, sijapata hata maji, kichwa changu umeshaanza kukitia chaji. Naomba utoke nje nipumzike, tutaongea kama familia.
Sasa blaza, unavyosema nitoke, blaza ndo umefika wewe mwenyewe, unatakiwa tukae tuzungumze. Blaza unaniambia nitoke.
Toka nje bwana.
Sio ya kweli hayo yote anayoongea wewe mke wako. Wewe bana.
Katuni!
Bosi wangu na.
Naomba uje utoe huyu.
Oya, oya. Anavyosema bosi toka nje unatoka kweli.
Oa, usinishike.
Naongea kwa mara ya mwisho.
Toka.
Nishakwambia sikuogopi na hilo lungu lako.
Oya, toka ndani basi. Wewe unakuwa bishana.
Natoka mwenyewe, niachie basi.
Oya. Mtoto mdogo tu.
Oa vipi wewe? Oa usinitishe na lungu lako wewe.
Ah, bosi hauna baya kabisa.
Aya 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 aya. Aya aya. Aye. Pokea hiyo simu. Pokea simu au nipokee mwenyewe? Aya, pokea. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker. Ongea naye.
Mambo kipenzi cha moyo wangu.
Ongea.
Naam, wow, nimekumisi mama.
Unataka kunipanda kichwani? Ongea. Ah, naomba hiyo simu. Oh, simu utanipa?
Blaza. Blaza, mambo mengine yani, mbona mambo yanazungumzika tu. Shida simu. Simu. Angalia sasa matokeo yake blaza. Hatuko naye huyu, hatuko naye kabisa blaza. Hatuko naye.
Eh?
Hatuko naye.
Eh? Amka mama. Katuni! Katuni!
Yes boss. Boss, mbona yuko chini? Umeua.
Tunafanyaje?
Jamani, tusiendelee kupoteza muda hivi. Tujue tunafanya nini jamani. Huu sio muda wa kuendelea kubishana, sijui kuambiana. Tujue tunafanya, ndio ishatokea hichi.
Yaani hapa cha kufanya ni kupoteza ushahidi tu. Sasa hivi ni mchana. Tumuingize chumbani usiku. Tujue cha kufanya.
Sawa.
Bosi, binti.
Blaza, fanya basi cha kufanya hapa, tutoe basi.
Si. Mama. Baby.
Hawezi kurudi tayari huyo bosi wangu. Ah.
Katuni, mbeba.
Ah, sala.
Kaa kimya. Ufanye kama hamna ulichokiona. Dada Loveness. Loveness, naomba ufanye kama hakuna kilichotokea. Na kuomba niko chini ya miguu yako. Hebu tusahau kilichotokea. Alafu tujue tunasaidianaje.
No, my wife, no.
Bosi, ndio imeshatokea, hata ungesema nini hawezi kurudi. Hasira sana bosi wangu. Usingefanya yote haya singetokea. Sasa hivi wote hapa wanne tunaingia kwenye kesi yako.
Tayari tunaanza kuzungumza mambo mengine kabisa kwenye mambo yenyewe.
Shem. Shem. Nini sisi tulichofanya? Shem.
Nisikilize kwa makini. Kilichotokea humu naomba iwe siri. La sivyo nakupotea.
Hivyo basi, hii ni siri ya watu wanne. Sidhani kama kuna mtu mwingine kaona. Kuanzia leo Loki hautotoka ndani. Utakuwa ni mtu wa getini. Love, nisikilize kwa makini na unielewe. Hii siri ni ya watu wanne. Hivyo basi naomba endelee kuwa siri. Katuni, na kulipa mshahara.
Yes boss. Ndio boss.
Hivyo basi nahitaji iwe siri sana. Sasa hivi ni mchana. Inapofika usiku wa saa 2 tutafute mahala mwili tukautupe. Na nahitaji iwe siri. Nadhani nimeeleweka.
Kwa hilo limeisha boss.
Tufanye kama hakuna kilichoendelea. Kila mtu achukue nafasi yake.
Shem.
No! Shh.
Kuna mambo mengine ni ya kutumia busara tu. Vitu kama hivi vipo tu. Mambo mengine unatumia busara. Maugomvi ya nini?
Kaa chini. Loki, unataka unipande kichwani? Unataka unichanganye?
Una sasa yote tumia nini?
Kaa kimya. Hii imeshatokea na hakuna muda wa kulaumiana. Hivyo basi Katuni, kaendelea na mambo yako. Inapofika saa 2 kamili njoo na gunia tuufunge mwili twende tukautupe. Imeshakuwa. Na hapa haruhusi kutoa mguu wako. Haruhusi kutoka mtu aina yoyote. Mpaka ile sakata itapokuwa limekwisha. Si tumeelewana?
Limeisha kabisa boss.
Katuni, nenda getini. Love, nenda chumbani. Ameshaenda na yule ni mtu mwenye siri sana. Itabaki kwako. Nikisikia kitu chochote dogo, Loki nitalia na wewe. Unaenda kunipoteza kakaako sasa.
Blaza, naogopa blaza.
Nahitaji utanitunzia siri na imani utatunza. Hivyo basi kapumzike.
Shida nini tena blaza? Mbona mnaingia kwenye milango ya watu kama jehanamu? Shida nini?
Sihitaji kuongea na mbwa, nahitaji kuongea na mwenye mbwa.
Tuheshimiane.
Si, kijana. Unahitaji kazi au unahitaji kazi?
Nisubiri hapo blaza, nitakuvuruga. Osie!
Katuni.
Aisee, kuna wageni wako huku. Kwanza washanivuruga waovyo sana.
Mister.
Ah, tajiri boss.
Huyu karibu bwana.
Ah, vipi boss?
Karibu sana.
Nashangaa mbwa huyu anaanza.
Bwana, mambo ya kawaida hayo.
Yaani mume wangu turudi tu tulikotoka.
Karibu ndani.
Adabu gani hii tunapokelewa?
Ah, usijali mamangu. Usijali mamangu.
Karibu ndani.
Shemeji yako huyu.
Karibu mister.
Ah, asante.
Asante, nashukuru kumfahamu. Karibu sana mister.
Asante sana tajiri. Ni siku nyingi sasa
Kabisa.
toka tumetoka safari. Sasa naona ni muda mwingi sana sija kutembelea na wewe hujaja kunitembelea.
Kabisa.
Vipi lakini hali hapa nyumbani inaendeleaje?
Mungu ni mwema, maisha yanaendelea.
Ndio. Sasa ni jambo jema. Vipi shemeji simuoni, sijui yupo wapi sasa?
Shemeji yako ametoka kidogo akasafiri.
Sawa, ana muda gani?
Ni siku 2 3 amepata dharura kidogo, amepata kasafari, ametoka.
Sasa hapo sina cha kusema sana, lakini nilipokea ujumbe kutoka ofisini. Sijajua wewe sasa vipi umeupokea au bado?
Nilipokea lakini bado sijakaa sawa, sijajibu na nataraji nitajibu endapo mambo yakikaa sawa.
Ni sawa. Basi mimi nimepewa kama wiki moja ya likizo sasa. Niweze kupumzika, nikaona sio vyema sana likizo iishe alafu sijaja nyumbani hapa kutembelea, kuja kutambulisha. Huyu ni shemeji yako mke wangu.
Sawa, karibu mama.
Asante Shem. Kwa hiyo shemeji yangu.
Ah, huyu ni shemeji yako. Huyu ni zaidi ya ndugu yangu sasa.
Sawa. Shem, karibu kwangu.
Asante.
Dada karibu kwangu. Asante.
Sasa sawa ndugu yangu, mi sina mambo mengi sana ya kusema, kikubwa nimekuja kutembelea nyumbani, nimeona hali halisi ya nyumbani. Siwezi nikasema sana. Hivyo ndugu yangu, ukipata muda karibu uje angalau kidogo shemeji yako nini juisi hapo. Unajua mambo yetu tena ndugu yangu.
Nitakaribia, hamna shida. Nitakaribia.
Sawa.
Ngoja tusubiri familia irudi, nitakuja kukutembelea kama ulivyokuja wewe na familia yako.
Ndio. Ndio.
Sio vyema nikaja peke yangu.
Ndio.
Kwa natamani nije na familia yangu.
Sawa.
Ni hivyo.
Sawa ndugu yangu, mimi sina cha kusema, lakini ni kawaida, sawa, haina shida.
Karibuni sana.
Ah, shukrani sana.
Aya, asante.
Sasa si tuwakimbie kidogo.
Mmekuja muda so mzuri hivyo. Kila kitu hapa nadhani mambo tushamaliza, ila labda tuende dukani tuwapatie chochote.
Usijali bana. Usijali kabisa. Nani nimesahau jina, nani umesema anaitwa
Sabrina.
Ah, Sabrina. Wow. Sawa. Si ngoja tuwatoroke sasa.
Unaongelea mtoto au unaongelea Love?
Mtoto.
Oh, nikajua binti wa anaitwa Sabrina mtoto, huyo mwingine bidada anaitwa Love.
Ah, sawa. Loveness. Huyu ni wifi yako sasa.
Sawa kaka. Hata hivyo sijamsalimia.
Sasa usijali, ni kawaida tu.
Dada, shikamoo.
Sawa.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mko poa?
Si wazima.
Na kuona unabembeleza katoto mwenyewe.
Ah, ushaanza mambo yako.
Kawaida tu.
Sasa si tuwakimbie jamani, Loveness.
Be.
Sisi tuwakimbie.
Haya, si tupo.
Sawa. Tajiri. Ngoja sisi tukimbie sasa.
Karibu nyumbani.
Kuna usijali.
Sisi tunaenda.
Jisikieni mko
Aya.
Rudi salama.
nyumbani.
Sawa.
Aya.
Aya, asante.
Sawa tajiri.